Yesu ndiye aliyafundisha, na kwa maana kuna shida, kwa maana watu, whenever you speak about treasures, somebody thinks about your car, you think about your money, you think about your farm and that big house that you have. Yes, that is treasure. But is that is treasure here on earth? Hiyo treasure tumesema nini na Kiswahili? Treasure. Aha. Hiyo ni hazina hapa ulimwenguni na ni nzuri. Na tunapoambiwa tujihadhari na treasure za hapa ulimwenguni, sio kwamba Mungu hataki tubarikiwe hapa mbinguni. Mungu ana madhumuni yake ni tubarikiwe hapa ulimwenguni, tuendeshe magari, tujenge manyumba, ndiyo, lakini mambo haya hayana, it is not eternal. Ni mambo ambayo ni ya muda tu hapa ulimwenguni. Bwana asifiwe sana. Lakini Yesu anafundisha jambo lingine ya kwamba kuna storage ambayo iko juu mbinguni ambayo sio huwezi kuinunua na dhamana ya hapa ulimwenguni. Mambo ya mbinguni, treasures of heaven is something you cannot buy with your currency. Hata dola, hata pesa gani, uzite dirham, uzite zite majina yote, hazina ya mbinguni hauwezi kuinunua na pesa. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo Yesu anavyofundisha ya kwamba do not store your treasures here on earth. Hallelujah. Lakini what are these treasures that God is speaking about? God is speaking about things that you do to somebody else. Mambo ambayo yana affect maisha ya mtu mwingine, sio yako, lakini ni maisha ya mtu mwingine hapa ulimwenguni. Anaongea juu ya kitendo unachokitenda wewe hapa ulimwenguni kwa mtu mwingine, ili kwamba hazina yako kupitia mtu huyo iweze kufika mbinguni. Kwa hivyo ni matendo mazuri ya upendo ambayo unayoyafanya kwa mtu mwingine kwa manufaa yako wewe mwenyewe, kwa sababu unapomfanyia mwingine inaandikwa mbinguni, na hazina yako ya mbinguni inaandikika kuna kitendo ulichokifanya. Haleluya. Kwa hivyo sio dhamana ambayo unaifanya. Dhamana ndio utatumia kumnunulia mtu mwingine kifaa na mpe, kwa sababu ako na shida. Bwana asifiwe sana. Ako na hitaji ambalo wewe mwenyewe Mungu amekupa neema ukawa nayo, na wewe ndio Mungu anataka kukutumia wewe ili uwe baraka kwa mwingine, na hazina yako mbinguni iweze kuandikwa. Naeleweka? Sema amen. Kwa hivyo matendo unayoyatenda, hata Paulo anasema ya kwamba mambo haya yote ni kwa sababu ya hazina yenu iweze kuongezeka, iweze kuandikika mbinguni. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Sema amen. So we are talking about the things that we do to other people. Ndio maana yule kijana tajiri alipokwenda kwa Yesu akamuuliza, Yesu, what can I do to receive or to inherit the kingdom of God? Anamwambia kijana, ndio, if you want to inherit the kingdom of God, go and sell everything that you have and go and give to the poor. Bwana asifiwe sana. And then you'll be qualified to receive the kingdom of God. Amen.
Kwa hivyo the kingdom of God, it is not material things, but it's an act of something, an act of love, an act of charity that you do to somebody else. That is where the treasure comes from. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kwa sababu the treasures here on earth, they are very temporary. Utakuta ulikuwa ni tajiri jana na siku ya kesho wewe huna pesa tena. Unatembea ukiwa na mambo mazuri hapa ulimwenguni na siku ya kesho nakuta kwamba huna hiyo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kuna mtu mmoja aliyejaribu, aliyekuwa tajiri sana, na napenda huyo mtu kwa maana yeye hakula pesa zake. Alisema nikila pesa zangu zitaisha, lakini siku moja alipoaga, Bwana asifiwe sana, kwenye mkono wake palikutwa ameshika kitu namna hiyo, amekaza. Na ukiwa unajua mtu akifa huwaga ameshika hii mkono haiwezi kufunguka. Bwana asifiwe sana. Lakini wakasema hatuwezi kumzika huyu mtu bila kufungua huu mkono, labda anatukasia hapa ulimwenguni vile alitukasia hapa, wacha tufungue huu mkono tuone imefungwa kwa nini. Akakutwa kwenye mkono huo palikuwa na funguo ambayo aliweka pesa zake kwa sefu yake, na bibi yake hawezi kutumia, watoto hawezi kutumia, kwa sababu anaweka hazina. Lakini alikufa bila kutumia hazina yake. Ole wake. Anakutwa ati mimi sitaki pesa zangu, ya millions of millions of shillings ziko pale, na akasema pesa hizo hazitatumiwa na mtu. Lakini mke wake alipoambiwa alisema ndio, kama alisema, lakini mimi naamini ya kwamba kunaye Mungu mbinguni anayeondoa laana zote. Akaingia akaandika check ya zile pesa zilizokuweko, akaenda akarudisha kwenye safe, akaiweka ni 10 million, wacha ikae huko, pesa ni zetu tukule hapa ulimwenguni. Sema amina. Kwa hivyo pesa alifikiria kifa atasonga nazo mbinguni ampelekee Mungu akaage nazo. Ye. Ole wake. He never went with that money. Kama angetoka aende anunulie mtu fulani, mchungaji mmoja gari, ama mwende mjengee kanyumba na hizo mamilioni, hakufanya lolote. Ole wake. Wacha nikwambie mpendwa, ya kwamba siku ya mwisho Yesu atakapofungua vitabu vya matendo ambavyo yeye huandika matendo yote tunayoyafanya, wacha nikwambie atakolea yake itakuwa ni zero katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. But when you touch lives to people with what you can do to them, that's where you receive the blessings of the Lord. Hallelujah. The treasures of this life, they are good. They are very good, but they are dangerous. They are dangerous. Because where your heart is, that is where your treasure is, is where your heart is. Bwana asifiwe. Na unakuta ya kwamba tukiwa na pesa tumebarikiwa, watu wengi huondoka kwenye uwepo wa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya utajiri waliobarikiwa nao. Wacha mpendwa nikwambie ya kwamba tutakujua na matendo yako, ya kwamba wewe umeweka hazina yako mbinguni hapa ulimwenguni. Tutakuangalia tuone banki yako ni mara ngapi uliandika check ikapelekwa ikalipa shule ya mtoto mmoja. Tutakapokujua ulipoamuka ukaenda ukakuta mama moja bila unga ukampa, ukakuta mama moja bila nguo ukampa. Bwana sifiwe. Hapo ndipo tutakojua ya kwamba wewe umedhamini treasures of heaven, because that's where you receive the blessing back to your life. Sema amen. My wife one day Nilimnunulia nguo mzuri sana, kanguo kazuri, nikiwa kule pande wa Kericho. Na mimi sikujua hii imani nyingine mimi naikataa. Haleluya. Habari yako? Nikamnunulia kanguo kazuri sana. Na nilipomnunulia akakuta mama mwingine, naye yule mama hakuwa nayo ile kanguo yake akatoa, haleluya. Akaenda kampelekea. Nikauliza ile nguo nilikununulia ilienda wapi? Akaniambia iko tu, iko tu, iko hapa. Bwana asifiwe sana. Nataka kuniambia vile ilifanyika. Haleluya. Namuuliza iko wapi? Ni iko tu, iko tu. Siku moja akaniambia hiyo nguo nilikuta mama mmoja bila nguo, nikampa the very best that I had. Kwa sababu singempa pesa zozote, I had to give her the very best. Let me tell you, in heaven, that is what you'll find. Not the money. It's not the money that you hold. It is the actions that you do to somebody else. The acts of love, the acts of charity, the acts that will transform somebody's life in Jesus' name. In the book of 1 Timothy chapter 6 and verse 10, the Bible says, for the love of money is the root of all kinds of evil. Be careful. Be careful about money. Hallelujah. Say amen. Money will distract you. Money will distract you from the heavenly kingdom. Bwana asifiwe sana. Kwani umenyamaza? Nimekujua wewe hupeani kitu. Nimekujua wewe. Ndio maana umenyamaza na hujasema amen. Ungesema mimi nakasanga na vitu yangu, lakini siku ya leo mpendwa, hallelujah. If you want to gain the kingdom of God, it is not about money. Go and find somebody who is sick and lay your hands up to that person in the name of Jesus. You are doing things of charity. Bwana asifiwe. You find somebody uko na mbia nguo mbili, mwingine hana. Umemwona Jumapili zote yeye huja kanisani na nguo moja. Toka hapo mwambie dada, you're better than I am. The Bible says in the book of Matthew chapter 6, chapter 7 and verse 12. Hebu soma. 7 and verse 12. Can you put that? So in everything, do to others what you would want them. You would have them to do to you. For this sums up the law of the Bwana asifiwe sana. Do the things that you really would want somebody else to do to you. Ukitoka hapo kwenda mwambie, brother, I want to bless you. I want to bless you. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Bwana atukuzwe. Unapofanya hivyo, hazina si yake inaongezeka, hazina ni yako wewe mwenye kupeana. Lakini kwa yule mwingine ni baraka hapa duniani, lakini wewe mwenyewe imekuwa ni faida kwako, kwa sababu kwenye hazina yako ya mbinguni kimeandikika ya kwamba wewe ulitenda kitendo. Bwana asifiwe sana. Nikapeana mfano hapa siku ya Wednesday. Siku moja Mungu, nimelia Bwana, nimefanya kazi, nimetumia pesa zangu zimeisha, nikalia mbele za Bwana. Kisha kaniambia, brother, wacha nikwambie, hakuna chochote kile unachokifanya ambacho mimi sikioni. Bwana asifiwe. Whenever you do something, I normally see it. Now I may not tell you, but I see it. I may not even touch you, but I see it. Bwana asifiwe. Nikawa pale niko desperate. I was so desperate. Nimefanya ndio, nimetumia ndio, lakini bado mambo yangu haikui vizuri. Nikalia, lakini Bwana akanitokezea, akaniambia brother. Nikaingia kwenye nyumba yake, akanipeleka mahali pa juu sana, akanipeleka pale in the spirit, akanipeleka kwenye nyumba ambayo ilikuwa na mahali nilikuwa na kanyaga, nilikuwa naogopa kukanyaga. Bwana asifiwe sana, kwa maana ni nyumba iliyotengenezwa na dhahabu.
Pande ni silver. Nikaona masanduku mengi ambayo sikuweza kuyasoma, lakini kwenye sanduku moja ndio nilikuwa nikiona jina langu limeandikwa. Bwana asifiwe sana. Nikapandishwa, nikaambiwa nenda ufungue kwenye boxes hizo, ni kama zile pigeons zile ambazo tunatumia kwenye sanduku ya barua pale GPO, ni nyingi sana kwenye laini. Akaniambia hebu panda kwenye hiyo ili uweze kufungua. Nikafungua, nikakuta moja haikuwa na chochote. There was nothing in that first box I opened up. And in the second one akaniambia fungua the second one. Nikafungua the second one. It was full of papers. I could not be able to read them. They were so compressed inside. Nikamuuliza ni nini hicho nachotaka kunifundisha. Akaniambia no, don't worry, open up the next one, the third one. Nikafungua ambayo ilikuwa imeandikwa jina langu. Nikaona makaratasi mawili ama matatu yametoka yakaanguka chini because of the air, ikaanguka chini. Na nikamuuliza Mungu ni nini fundisho hili? Akaniambia ya kwamba sanduku la kwanza ambalo uliloliona, mtu huyu hana chochote nilichoweka kwenye kitabu changu. There is nothing he has stored in heaven. There is nothing, there is no record of him that I've stored in the first one. Lakini the second one alikuwa nazo nyingi. Akaniambia this one, huyu amemaliza kazi yake, amemaliza. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Oh, sema amen. Amefanya kazi kubwa, amehubiria watu, wameokoka watu wengi, amefanya mambo ambayo amegeuza maisha ya watu. Akaniambia huyu amemaliza kazi yake, amepumzika. Na akaniambia fungua la pili la tatu. Nikafungua, nikamuuliza ni nini yangu, mbona haina chochote? Nimefanya kazi ya Mwenyezi Mungu, nimefanya, najitolea na pesa zangu na time yangu, na mimi naona makaratasi matatu. Akaniambia my son, don't worry, I know those are the records that I have for you, because you're only beginning to store in my records. You're only beginning. This are just a beginning. That's why you have three. Na to huyu mwenye alikuwa na nyingi, he had a beginning. He had two or three, but he began, he started from somewhere. Kwa hivyo hata wewe hii ambayo yako ni tatu, you still have time to do many things in the kingdom of God for you to have more like the man in the middle. I declare to somebody this afternoon in the name of Jesus that my God may give you the grace to be a giver to other people and change their lives in the name of Jesus. Say my amen. Hallelujah. Yeah, I command, I commit Jehovah God, every soul that my God is represented here, that Father, you're going to touch the soul that it shall become God Almighty, a giver to the kingdom of God. Sema amen. Kwa hivyo ninapomfanyia Bwana kazi, sifanyi ili mchungaji anione. Mimi sifanyi kwa sababu ya mwingine anione, bali naifanya kwa sababu ya sanduku langu liweze kujaa na rekodi ya Mungu pale mbinguni. Sitaki mtu anione, sitaki kuambiwa sifa ya vile nilitoa. Wacha Baba yangu anayeona kwenye siri aweze kuona matendo niliyoyatenda na baraka ziwe ni zangu katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen nzuri. Encourage me. I feel good. Bwana asifiwe sana. When you give treasure, it shows there is a connection with you and the heavens. Bwana asifiwe. Hallelujah. Out of the abundance of the things stored in your life, the mouth speaks. Bwana asifiwe sana. Wingi wa mambo ambayo yamo kwenye moyo wako, mambo yakiwa ni mengi moyoni mwako, hayo ndiyo yatakuwa yakitoka kwenye kinywa chako. Lakini when we give treasure to heaven, the Bible says in the verse 6:21, for where your treasure is, that your heart will also be. Bwana asifiwe. Wewe mpendwa, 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 hallelujah. Juzi Kuna ndugu hapa, sitaki kumtaja, amesikia kuna programu yake ambayo ameipenda sana na imeguswa kidogo, imeambiwa kitu fulani. Sasa huyo ndugu aliudhika vibaya sana. Kumbe roho yake iko katika hiyo jambo. Bwana, hata ukimuuliza labda akitembea barabarani atakuwa mashakarabahandorikataraba, hiyo kitu rabahandaraba, hiyo kitu mara. Bwana asifiwe sana. Because that's the much you have stored in your heart. Ukitaka ya ODM itakuwa mingi ya ODM. Ile ingine inaitwa nini? Hizi zingine ya siasa. Ukikuta mtu anakuambia mambo ya siasa, siasa ukienda wapi ni siasa. Anajua chama hii, anajua hiki, anajua. Those are the things that are stored in his own life. Na hiyo ndio atakaokuwa anayatoa zaidi. Lakini ukiwa na mambo mazuri ya Bwana, naambia Bwana, open up the door. I want to become a blessing to the church. Nimekuta hakuna speaker moja na niko na pesa, nitasimama, nitaenda ale, sikuitishi. Hallelujah. Because that is a secret. Na mimi hicho kitu kimenipeleka mbali sana. Hallelujah. Sema amen. I'll always tell you about the treasures that I've always kept in heaven. Now I do it, I don't want anybody to see and to tell me you've done it. Bwana asifiwe sana. Sema amen. Treasure. Mwambie treasure. Gonga mwingine mwambie weka treasure Bwana. Mwambie learn to put your treasures in heaven. Amen. Kwa sababu siku yaja mpendwa, when we shall all appear before the presence of God. Now we shall declare what we ever did. Bwana asifiwe. Whenever you give to the poor, the Bible says in the book of Proverbs, chapter 9, chapter 19 verse 17. Can you put it there? When you give to the poor, when you find somebody hapa kanisani, you can change that person's life. You can uguzwe, Mungu akuguze, uwe mtu akuguzwa. Amen. Can you? Whoever is kind to the poor lends not to any other person but to the Lord. Amen. And he will reward them for what they have. They have. For he shall do what? Ayaya, si uniambie. Si nisomee. And he will reward them for what they have done. Because when you transform somebody's life, wewe umekuta mtu fulani hana unga ndani ya jirani yako, na umeona saa zingine mtoto hajaingia shuleni na kwa siku mbili umemuona nyumbani, na wewe unampita, enenda muulize dada ni nini? Maybe shida, unajua watu wengine hata si pesa wanahitaji pesa zako. They just need encouragement. They just need you to tell them, brother, it is possible. Amen. They just need, tell them, do not be anxious over anything, but in everything, by prayer and supplication, make your request be known to God. God is going to open up a door for you. Our God is faithful. You're invoking the word of God, the truth about the word of God. Bwana asifiwe. Hallelujah. Sema amen. You're invoking the truth. Mwambie yes. Yeah, I can really sympathize with you and empathize with you for what you are going through in your life. But we have a God who can change your situation. You're encouraging that person to rise up again. Kwa sababu anahitaji, yani, anahitaji tu kuamshwa tu kidogo. Mwambie all things are possible. And you see that person the next day arising up again. Hallelujah. Mambo mengine you don't need. Si pesa nahitaji pesa zako. Lakini mwambie it is possible. All things are possible. Have you tried this one? When you go to counseling, you talk to somebody mpaka yeye mwenyewe aweze kujiona, aweze kuona kweli I could have done it this way, badala nikufe na stress ningeweza kufanya. Yani you're leading that person to see the same picture in a different angle.
Hallelujah. When you do that, it is lending to the Lord, and the Lord will reward you. In the book of Matthew 19:20, if you want to be perfect, go sell your possessions and give to the... And nilikuwa nimesema hiyo. Matthew 20, 19, no, 19:21. Nilikuwa nimeitaja hapo. If you want to be perfect, go sell your possessions and give to the poor. Amen. That's where you receive the blessings of God. Amen. Hallelujah. In the book of Matthew 10, verse 41 and 42. Chapter 10, 41. Whoever welcomes a prophet as a prophet will receive a prophet's reward. And whoever welcomes a righteous person as a righteous person will receive a righteous person's reward. Bwana asifiwe sana. And if anyone gives even a cup of cold water to one of these little ones who is my disciple, truly I tell you, that person will certainly not lose their reward. Amen. So it is by giving that you receive. It is by, ni kwa kupeana ndio una receive wewe mwenyewe. Kwanza, you give, if you give even a cup of cold water to this little, if you give is an action. Ni kitendo. If you give to somebody, if you give is an action. Unahitajika kufanya ili that person will certainly not lose their reward. So whenever you give, it is to your advantage. Kwa sababu kwenye hazina yako Mungu anaandika hicho kitendo ulichokifanya. Bwana asifiwe sana. It is by giving. When you serve the Lord also, when you serve in the church, wewe wacha kuonekana, wacha kutafuta watu wa kuone ya kwamba wewe ni champion. Hapana, you are serving the Lord. Wewe ni vessel of the Lord kutumika. Hata mimi is a vessel. I am a vessel. Mimi ni kifaa cha Mungu. Bwana asifiwe. Whenever you serve the Lord, you receive that reward. In the book of 1 Corinthians chapter 3 verse 8. 1 Corinthians chapter 3 verse 8. The one who plants and the one who waters have one purpose. The one who does what? Who plants and waters have one purpose, and they will each be rewarded according to their labor. They have one purpose. Bwana asifiwe sana. But they will be rewarded. It is the action that you do that you receive. Amen. Hallelujah. Nataka nakimbia kwa sababu nataka nitoe pale pa withdrawal. Amen. Hallelujah. Now, the acts of righteousness. When you do acts of righteousness, when you give, pray, and fast in secret, your Father who sees you, who sees in secret, will reward you. Hallelujah. Nataka nirudi, wacha nikimbie kwa withdrawal. Amen. Hallelujah. Let us go into the book of 2 Kings chapter 20, verse 1 to 6. The book of 2 Kings chapter 20, verse 1 to 6. Okay, nitaisoma. In those days, Hezekiah became ill and was at the point of death. The prophet Isaiah, son of Amoz, went to him and said, "This is what the Lord says. Put your house in order, because you are going to die. You will not recover." Hey, it was a The heavy statement, eh? But Hezekiah turned his face to the wall and prayed to the Lord. Amen. And did what? Remember, Lord, how I've walked before you faithfully and with wholehearted devotion and have done what is good in your eyes. And Hezekiah wept bitterly. Let's go to another one. But before Isaiah had left the middle court, the word of the Lord came to him. Go back and tell Hezekiah, the ruler of my people, this is what the Lord, the God of your father David says. I have heard your prayer and seen your tears. I will heal you. On the third day from now, you'll go up to the temple of the Lord. Amen. And I'll add 15 years to your life, and I will deliver you and this city from the hand of the king of Assyria. I'll defend this city for my sake and for the sake of my servant David. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Isaiah was a man of God, a respected prophet of God. Na ndiye ameandika the longest books in the Bible akiwa na Jeremiah. We call them major prophets who wrote long, long story, the scriptures in the whole of the Old Testament. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. We call them major prophet. He was a man of God. He was feared. He walked with God. He did miracles. And God sent him to King Hezekiah. And he went to Hezekiah and pronounced the judgment of God. Amen. Hallelujah. Lakini I thank God because there is nothing, there is no prayer we present to God that can never touch his heart and change your situation. Bwana asifiwe sana. Hezekiah ameambiwa kwenda jiandae kwa maana unaenda kufa. Na Isaiah amemwambia ndio unaenda kufa, ndio is a statement ya kwamba ndio itafanyika juu ya maisha yako. Lakini Hezekiah, he remembered, I have some treasure in heaven that I can rely on and declare to God and show my God that is something I did in the house of God that can change the hand of God and the judgment that God has placed on me. There is something in heaven I'm going to show God that I did because of the house of God. Sema amen. Akasema ndio imefika, ndio nimefika mwisho, nimeambiwa imefika, lakini Bwana ninaomba tazama tu kitendo nilichokifanya, tazama tu kitendo nilichokifanya, unisikirie huruma. Sema amen. The judgment is already there. Na Isaia ameondoka kuelekea nyumbani kwa maana ameleta ujumbe, lakini mtumishi wa Mungu akaangalia na kutazama ya kwamba Bwana rehema zake ni nyingi na ni jipya kila asubuhi. Najua nikipiga magoti yangu na mbele za Bwana inabadilisha hali. Sema amen. Unapojua kunyenyekea mbele za Bwana na kulia mbele za Bwana na kuita mbele za Bwana, invoking the promises of God upon the situation that is facing you, that's what he did. Hallelujah. Ana invoke is ni kudeclare. Anasema, ananena neno ambalo linaambatana na situation yake. Hata kama ni ngumu nitakufundisha tu. Bwana asifiwe sana. Anaenda kwa Bwana, anamwambia Bwana, tazama kitu fulani tu nilifanya ndani ya nyumba yako. Tazama tu Bwana unihurumie. Bwana asifiwe sana. Tazama tu unione, unihurumie Bwana. Oh, ndio imesemekana, ndio, ndio, ndio. Bwana asifiwe sana. Lakini Bwana katazama Moyo aliyovunjika mbele za Bwana, ukilia na kutaja kitendo nilichokifanya. When King Ahab alipoharibu nyumba ya Bwana, nikaja nikafungua milango, nikaleta ufufuo katika Juda. Baba yangu, tazama nimefanya, tazama kile nilichokitenda, nimeendea machungu, lakini tazama tu Bwana unirehemu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Naye Bwana akamtazama akamwambia Isaia, sijasikia ombi kama hili, sijasikia nikitajio jambo kama hili. Naomba ya kwamba rudi kwa King Hezekiah umwambie nimeondoa kifo juu ya maisha yake na nimemwongeza miaka 15 juu ya maisha yake katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. God has given you every promise. Katika any situation ya maisha yako ulionayo, Mungu amekupa neno ambalo linashikamana na kile ambacho unachokuendea. Na wewe ambaye uliweka hazina mbinguni, jambo hilo ndilo unalitaja mbele za Bwana because it's a promise of God for your life. Bwana asifiwe sana. Sema amen. Ikiwa wewe ni mgonjwa, you have a store in heaven. Unasema, unanena, Bwana, tazama neno lako linasema, by your stripes we were healed. I want to receive in Jesus' name. You have to invoke the promise of God over your life to receive from heaven. You have to invoke the word of God. You have to have the word of God and speak to God. Mwambie Bwana, tazama mambo ambayo ninayokuendea. Angalia finances zangu zimeendelea kuzoroteka. Tazama Bwana, sina chochote. Lakini Biblia inasema ya kwamba in the book of Philippians chapter 4 and verse 19. Hebu fungua. Hallelujah. 4:19, are you there? And oh, this is your promise, oh God, that you meet all my needs according to your riches in glory in Christ Jesus. Say my amen. This is a promise of God. And my God will meet your needs. Amen. According to the riches of his glory in Christ Jesus. Sijui kama naeleweka. Bwana asifiwe. Mambo unayoyatoa kwenye hazina yako ni matendo uliyoyafanya hapa ulimwenguni ndio unaweza. Ayeye. Hebu tazama, sijui kama utazama. Hebu tazama hapa. Wewe uko na account yako kwa Equity. Si uko na nani watu wa Equity, inua mkono. Najua kila mtu ako na Equity. Equity. Inua mkono kama uko na Equity. Inua tu Equity. Kwani wengine hawana Equity? Inua tu. Ni wengi. Hebu fanya hivi kesho. Kwani waambie. Hebu fanya hivi kesho. Kwani waambie sasa nataka uandike check. Waambie sasa na hebu toa 2,000 hapo na hiyo kacheki yangu. Bwana asifiwe sana. Si iko kuna pesa nyingi sana, si ndio? Si ni nyingi sana Kimani? Najua uko na wewe na kamilioni kamoja. Sasa nakuuliza naye zako ni nyingi, ukiambia mili itatoka tu naona. Naongea mwenye hana. Uende hapo Equity uambie Equity, nataka 2,000 kwa maana mimi ni customer wenu. Umeangusha kacheki hapo. Atakwambia brother, kwa akaunti yako uko na zero na hakuna kitu unaweza kutoa. Bwana asifiwe. Utatoka hapo umedhoofika. Basi mimi sasa siku nyingine mimi nawapeanga pesa yangu hata 100,000 nawekanga hapa. Ilikuwa siku hiyo, lakini sasa hii una kitu. Bwana asifiwe. Si amen, sema amen. You have to get, kama huna chochote mbinguni, ndio maana kazi zingine za watu zinafifia, maisha mengine yanafifia, kwa sababu wewe huna storage yako ambayo umejiwekea kwa Bwana. Wewe yako ni kukula na kumaliza. Nikwambia ya kwamba if you want to receive the kingdom of God, go and give to the poor.
Go and do the things of righteousness. Go and change somebody's life. Bwana asifiwe. If you want to receive the grace of God upon your life, your favor of God, anza na mwingine kanisani, shika mwingine. Mwingine alitolea ati kuna mama mmoja aliyekuwa akiosha vyoo, choo. Bwana asifiwe sana. Siku zote na alikuwa ni mzee wa kanisa, na kila asubuhi akiingia yeye ni choo, kwa sababu ni choo ya mchanga. Si ile ya mchanga mnajua tu kanisa huko kijiji, kule kijiji tunatujua tu kanisa wanajenga ile choo ya nini? Ya udongo, si ndio hiyo? Unaona kaflo vile inakuaga, tunaletaga mpaka ile ashes tunaweka ili kakue ka white kidogo hivyo. Amen. Tunakumbuka hiyo? Kwani kwenu hakuna hiyo vyoo? Na sisi tulikuwa naye ile choo unaweka ile ashes, kakue ka white hapo ndio. Bwana asifiwe sana. Alafu na sasa huyo mama kila asubuhi alikuwa anatengeneza, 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 anatengeneza. Watu wakiingia kanisani choo iko sawa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na yeye ni mzee wa kanisa. Lakini siku moja Mungu alimtumia mtu ambaye ni Kibaki. Alienda kutembea kwa hiyo kanisa. Najua ni kule kijiji kwao. Ile kitu kilimpendeza ni choo. Akauliza, kwa hii choo nani anafagiaga? Ni nani? Haleluya. Kasema iko mama mwingine hapa. Ako wapi? Hata mkono hataki kuinua, asionekane. Bwana asifiwe sana. Kwa maana hufanyi ili kwamba uweze kuonekana. Unafanya kazi ya Mungu kwa maana unamfanyia Mungu kazi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mama kaitwa, mchungaji akaenda, ndio huyu. Oh, na akasimama na uoga. Akamwambia, mama, nimefurahi sana kwa sababu ya hiyo choo, umefanya kazi mzuri sana. Nataka nikununulie gari Range Rover moja uwe unatembea naye. Hiyo ndio yako katika jina la Yesu. Haleluya. Na mafuta nitakuwa nikikuwekea, kwa maana nikikupa gari bila mafuta unajua hutaendesha. Bwana asifiwe sana. Do you know, hata alipobarikiwa na hiyo gari bado aliendelea kufanya kazi yake. Kazi haikuondoka kwenye moyoni mwake, kwa maana ile kazi ya Bwana ilikuwa ndani yake. Bwana asifiwe sana. Let me tell you, one of the treasures of God that uses, anatumia watu kuja kukubariki. Haleluya. Sema amen. Mungu anatumia watu ili wawe baraka juu yako, kwa maana Mungu atatoka mbinguni aje kubariki, lakini Mungu anatumia mtu mmoja ili kwamba aweze kuja karibu na wewe, ili kwamba yeye hazina yake ijengeke mbinguni. Mungu anakuletea mtu karibu na wewe ili kwamba awe baraka kwako kwa kitendo ulichokifanya. Sema amen. God will always send you somebody. Hallelujah. Nani Elijah akiwa amejificha pale pangoni, kulifanyika namna gani? Who can remember? God was providing for him even in the deepest part, mahali ambapo alikuwa amejificha. Mungu analeta kutoka kwa Ahab, nyama inakuja, ikifika pale kwenye Elijah inaangusha hapo. Bwana asifiwe sana. God will always bring you somebody atakuwa karibu na wewe, awe baraka kwako, kwa sababu katika maisha yake anahitaji kutengeneza hazina yake juu mbinguni. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kanisa hili letu, ikiwa mnataka tuweze kubarikiwa, ni lazima tutaondoka tuweze kuguza maisha ya watu wengine, ili kwamba baraka iwe kanisani. We have to move out and touch the lives of people and then receive the blessings of God back to the church. It is not them, but it is upon us. When we go, the blessings remain to us. Sema amen. Mwingine akaniuliza, nimefanya crusade hapa, watu more than 700 wameokoka, wameingia makanisa mengine, hapa nimetoka zero.
Tumetumia pesa nyingi. Akaniambia sasa wewe umetoka na nini? Nikamwambia mpendwa, wacha nikwambie, that is not the gospel of Jesus Christ. To have people kwa maana wameokoka watoke Garissa waje kwa kanisa lako. Hapana, that's not the gospel. The gospel is to transform the lives of people that are hearing the gospel. Then you can tell them, if you want to join us, we are situated in along the outer ring road. Our church name, the Full Gospel Churches of Kenya. But if you can go and join any other church, we don't mind as long as they teach you the right gospel of the kingdom of God. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kanisa litabarikiwa tutakapoondoka na kutransform the poor people of Mathare and touch their lives. That's when the church will be blessed. Tutatoa pesa zetu kwa sababu ya Injili. Tutatoa mali zetu tuweze tubadilishe wengine ambao walilala bila chakula jana. Kanisa hili litaondoka kwenye mamambo, lakini ni mamambo ya kubadilisha hali ya watu wengine. Sema amen. Tutaenenda bila kujua kabila. Kabila letu ni moja, kabila letu ni la mbinguni. Kabila letu ni la mbinguni. We don't have any position of any tribe. Ukiingia kwa yeyote, muulize mpendwa, Bwana asifiwe. Hallelujah. Sema amen. If you want us to grow, kanisa hili liweze kugrow, inahitaji watu ambao watakuwa wakiserve Bwana usiku na mchana na kuacha mamambo ya hapo ulimwenguni. Wacha mambo yako na msingi wako uwe katika nyumba ya Bwana, kama Hezekia ambaye moyo wake ulikuwa katika kazi ya Bwana. Akitembea ni kazi ya Bwana, akikimbia ni kazi ya Bwana, akilala ni kazi ya Bwana. Mambo hayo mengine ya maisha yake yanamfuatilia nyuma. Wacha kutuweke maneno matendo ya Mwenyezi Mungu mbele, ikiwa tungeweza kubarikiwa katika jina la Yesu. Sema amen. Ukitaka kubarikiwa, wacha kujiangalia. Do to other people, to other people the thing that you would want them to do for you. Do to other people the same things ambazo ungependa hata wewe uweze kubarikiwa nazo. Sema amen. And by doing that, utaanza kuona mambo yamebadilika. Mambo mingi nimekumbana nao. I have so many illustrations about God, what he has done whenever I give, whenever I serve God with my own money and my energy. I have received so many things over my life. I have seen God touch many lives. Hallelujah. Mungu anaenda kukutumia wewe. Wewe ndio umekuwa ni kipingo cha baraka. Ondoka mahali uliko, hata kama unga ni nusu, mkatie mwingine, mwambie you are better than I am. Mwambie mpendwa jirani yangu, you are better than I am. Hallelujah. Yesu atakapokuja aanze kuuliza, I came, nilikuja kwenye nyumba yako lakini haukukaribisha. Nilikuja nikiwa kwenye prison lakini haukunikaribisha. Bwana asifiwe sana. Neno nauliza, ulikuja lini Mungu na mimi sikukuona? Lakini nasema mtu yule ambaye aliyekuja mbele zako ulikuwa na unga mbili, ukakaa nazo mbili na akaenda nyumbani bila chochote, na ulikuwa na uwezo wa kumbariki. Huyo mtu niliyekutumia ndiye alikuwa mimi mwenyewe, lakini hukunibariki bali likaa. Sema amen. Tauliza ni lini Yesu alinitembelea? Yesu anakutembelea na njia nyingi, anakutembelea na watu wa aina nyingi katika maisha yako. Anakutembelea ili kwamba wewe uweze kubarikiwa, sio yeye, lakini ni wewe mwenyewe. Toka mahali uliko, toka mpendwa mahali uliko, angalia mwingine, mwambie you are better than me.
Nikiwa nazo mbili mpe, ukiwa na nguo mbili mpe moja, ukiwa ni viatu na vingi mpe moja. Unaona anatembea bila chochote, enenda kwake, mwambie mpendwa, mimi ni mtu wa Mungu, nataka nikubariki. I want to become a blessing. Nguo zingine huvai na bado ziko kwa wardrobe yako, na kuna mwingine hana chochote. Ondoka, mwambie brother, you're better than me. I want to become a blessing. Badala ziose kwa nyumba yangu, wacha nikupe leo. Wengine ni viatu mko na vya watoto, wengine hawavai na utapata watoto wengine wadogo, na mwingine amepata mtoto, haleluya, lakini hana uwezo wa viatu. Enenda kwake, mwambie I want to become a blessing. Kwa maana hizi tumii zinakaa kwako zikifanya nini? Zinakusimamishia baraka zako. Enenda mkute, mwambie dada, mwambie ndugu, chukua, I want to become a blessing to you in Jesus name. Wewe ndio block ya mambo, umejiwekea mablock yako kwako, kwa sababu vitu vingine ambavyo vinaachilia flow of the blessings of God, wewe ndio umefungilia. Hallelujah, sema amen. Anza kuondoka, mwambie roho yako, acha mimi sitaki ma possessions. Hey, unaweza kupokea kuwa na ulimwengu mzima, upate ulimwengu mzima na uende ukose maisha. Oh my goodness. Worldly possessions. Sema amen. Mpendwa, I plead with you by the mercies of God. If you want to have a storage of good things in the kingdom of God, begin from where you are. Begin from your neighbor. Love your neighbor as you love yourself. Bwana asifiwe sana. Sinisaidie hapo. Say amen. Sema tu amen. Sema amen. If we can see people coming here, kama vile Okola anavyotuambia ya kwamba by giving to somebody else to go and bury his father, that the touch of God has touched his life. Mpaka ameona kweli there is something beyond what I used to see, because there's a touch of God. The love of God has been translated in a different way. Bwana asifiwe. Sema amen. That's how you change people. Amesema ndio, kutoka leo hiyo kanisa nitakuwa nikienda, kwa maana upendo ambao amenionyesha ni mkubwa. You have transformed his life. Ameanza kuona kweli vile nilivyokuwa nikiona, nimekuwa nikiona na utofauti, lakini leo kwa sababu ya kitendo nilichokifanya kimeweza kubadilisha. Tumetuambia hivyo. Amesema, I've never seen people like you. I thought. Amen. Bwana asifiwe. It is an action that you do to other people. Kitendo unachokifanya kwa mwingine. Kitendo cha huruma. Unasikilia mwingine huruma. Mpendwa, you are better than me. Ndio, siwezi, lakini hata kama siwezi, I am going to fast for 2 days praying for you because I don't have the money. But what I can give you is greater than the money. I can plead, I can intercede for you in the heavenlies. And God, I believe God is going to open up a door for you. He's going to touch your life. Bwana asifiwe sana. And that person gets out of that place akiwa na furaha and encouragement. Really, niko na mtu ambaye huniombea. Kuna mtu ambaye anasimama kwa sababu ya shida zangu na watoto wangu. Kwa hivyo kumbe mimi siko peke yangu. Kuna mtu ambaye anasikia vile ninavyosikia. Utaona huyo mpendwa kesho atakuja kwako kukuuliza mawaidha. Nitafanya namna gani? What can I do? Because you have affected that person's life. Sema amen. Sema amen. I plead with you by the mercies of God. Let us begin to store many things for our lives. The things here on earth are temporary, where thieves can come and steal them. But even though they can steal them, we have a treasure in heaven. We have a store in heaven. Bwana asifiwe. Hallelujah.
When you give to God, the book of Malachi chapter 3 verse 10, he says somewhere there in between the lines, test me with the givings. Test me, give me. Give me your tithes. Test me with your tithes. He says, test me in this, says the Lord. Test me, nijaribu in this. And see if I will not throw open the floodgates of heaven and pour out so much blessing that there will be no room enough to store them. Try me, jaribu leo. Uweke hazina kwako mbinguni. Si pesa. He's not talking about money. He's talking about when you give money here. Money, it is not the money you give. I want to get, nataka niondoe hiyo. God does not eat money. Bwana asifiwe. Sema amen. God doesn't need our money here. But it is a representation of our hearts. Whatever we give here is a representation. Oh, sema representation of what is stored in my heart, the love I have for God. It is not the money that I come to give. I come to give what represents from the bottom of my heart. Yesu akaangalia yule mama aliyetoa pesa kidogo, akasema the greatest giver is this man, this woman. The greatest giver was this woman, not those ones who were there before, but kile ambacho kimetolewa kutoka kwenye moyo wake. Sema amen. It is what comes. Hallelujah. Tukiwa na Holy Communion here, our elements, tunatumia mkate. Mkate sio mwili wa Kristo, lakini ina represent mwili wa Kristo. Ile soda tunayoweka hapa ina represent the blood. Kwa hivyo tithe nikileta hapa, ninaleta sio pesa tena, ninaletea Mungu sadaka ya moyo wangu inayotoka kwenye kilindini cha moyo wangu kwa sababu ya upendo wa Mwenyezi Mungu. Sema amen. Niambie tu ni kweli. Hallelujah. God doesn't need the money. He needs you to go and be a blessing to somebody else. He doesn't need your car. Hallelujah. Si anasema 10,000 cattle on 1,000 hill belongs to who? They belong to God. He's the creator of everything. Who can outgive God? There's nobody who can outgive God. Nobody. He has the world of this world. Hallelujah. So what we have is just a specter, kitu kidogo sana. Kwa hivyo ninapo anasema, test me in this, the Lord Almighty. See if I will not throw open the floodgates of heaven and pour out so much blessing that there be no room enough to store it. Amen. Hallelujah. Give it unto the Lord. Ukija hapa wacha mtu asikuone. Wacha tu ninaenda mbele za Bwana kumtolea sadaka ya moyo wangu. Nataka kwa sababu Bwana umenifanyia mema. Nataka Bwana nikwambie asante. Nimekuja kukwambia ni asante. A representation ya asante yako ni kile unachokileta hapa, lakini sio pesa tena. Amen. Sema amen. Mtu mmoja alitoa 1,000 akaiweka kwenye sanduku. Akakumbuka alikuwa anataka kutoa 500, lakini ametoa nini? Dhao. Kai akasema ati, akarudi kwa mchungaji akakimbia. Mchungaji, nilifanya makosa, nilitoa 1,000 nirudishie kwa sababu nilikuwa nataka kutoa 500. Mchungaji akamwambia ulifanya vizuri, lakini kile ulichokitoa ni 500. Bwana asifiwe sana. Because that was the representation of what was in the heart. Amen. Sio tena 1,000, lakini kile ulichokitoa ni mia ngapi?
Ni 500. Bwana asifiwe sana. Ni kile kinachotoka kwa moyo wako, kitendo kinachotoka kwenye moyo wako kubadilisha mwingine, ndio wewe hazina yako mbinguni inaandikwa. Store and see whether I'll not open up the blessings so that there will be no room. There will be no room. Utakuwa tajiri upande wote. Hebu tembea kidogo. Verse 11 hapo chini na hebu tena kidogo. And people will call you blessed. Then all the nations will call you blessed, for yours will be a delightful land, says the Lord Almighty. People will begin to see you blessed. Wanakuuliza wewe unaendeshaga gari kubwa namna hii kwa nini? Mwambia, mimi sijui, lakini yeye aliyenipatia ndiye anayejua. Bwana asifiwe sana. Unakuwa umebarikiwa na amani ndani ya nyumba yako, kwa maana amani pia is a treasure that God gives you. Amani ulionayo ndani ya nyumba yako bado ni treasure ya Mwenyezi Mungu. Mungu akiondoa, utakuwa unapigana vita kwa nyumba. Sema amen. Hallelujah. Treasure moja ni amani, na joy of the Holy Ghost. Unakuwa unaingia tu kanisani, harabakatarabahantarabazeka. Bwana asifiwe. Sometimes unasikia vizuri unapoomba mbele za Bwana na ndimi, unasikia umepelekwa mahali pengine. Kuna kitu kingine hapo kitabu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Yaani Mungu anakupa amani ingine, amani hata mambo kama ni mabaya, amani tele moyoni mwako. Ni is a treasure that God allows you to have. Amen. Sema amen. Amani ndio. Kwa watu wengine hawana amani, lakini kwa nyumba yako kuna amani. Mkate iko, gari iko, kila kitu chochote, na kwa mwingine hakuna. It is just a favor of God that God has released upon your life. Bwana asifiwe. Niambie amen mzuri. Najua hapo hakutaka sana, kwa maana najua uko na kitu ambacho ungebarikia mwingine ukakataa kumpatia. Ndio maana hutaki kusema amen. Kama ungekuwa ukipeana ungeniambia amen. Sema amen. Ai, amen hapa hakuna. Hapa nimejua. Mungu naomba waachilie hawa watu waseme amen. Waende wakawa baraka. Sema amen. Hallelujah. Yana tuwe baraka kwa watu wengine. Mwambie mwingine tuwe baraka. Mwambie tukiwa baraka tuko na hazina mbinguni. Mware, habari yako? Habari yako? Tukipeana hazina yetu inafanya nini? Inaongezeka. Amen. Hallelujah. Ama John namna gani? Amen. Hazina ya mbinguni huwezi kuinunua na pesa. Nataka nimalizie nikwambia kwamba hazina ya mbinguni hawezi kuinunua na pesa. Amen. Amani ya mbinguni huwezi kuinunua na pesa. Hallelujah. Amani unaweza kuinunua na pesa? Na upendo wa Bwana ni unaweza kununua na pesa? Hazina hiyo huwezi kuinunua na pesa, lakini Mungu anaachilia neema ya upendo juu ya maisha yako na amani tele katika maisha yako. Simama tu na miguu yako. Najua nimenena mambo ambayo wakati mwingi watu hawapendi sana, mahali ambapo kunapoambiwa ni kupeana. Kupeana imekuwa ni tisho sana kwa watu wengine, na ndio wanakuwa champions mahali ambapo kunako watu wanataka kutoa. Hawa ndio champions ya kusema msitoe, niangalieni. Usiuziwe uongo. Huyo mwenye kukuletea ndio ako na shida, na shida hiyo ndio nataka kukuletea na kukuuzia. Tuko na miradi, tukiwa na mradi mwingine nasimama kusema hapana, msitoe, msifanye, wacha nikwambie, hazina yako wewe mwenyewe ndio utakayesimama mbele za Bwana na utaanza ku account for the things that you did on earth. Not anybody else, but you alone, in Jesus' name. Amen. Wale watu took in the book of First John, the Second John chapter 3 and verse 3. Ebu the First John ama ni second ni ebu ni fungue.
Chapter 3, verse Third John. Third John hapo wengine. Teremka kidogo. Verse 4. Ingie, teremka kidogo. I wanted somebody called the Diotrephes. Diotrephes. Ako kwa second ama ni second John, second J, eh? Third John, kama mtu anaitwa Diotrephes. Verse 9, eh? Third John, eh? Diaka. Kama mtu aka kali sana. I wrote to the church, but Diotrephes, who loves to be first, will not welcome us. Hebu enda hapo pengine. So when I come, I will call attention to what he is doing, that Diotrephes in the church, spreading malicious nonsense about the people of God. Not satisfied with that, he even refuses to welcome other believers into the church. He also stops those who want to do so and puts them out of the church. Huyu mtu ni mtu mbaya. Bwana asifiwe sana. Akiwa kwenye kanisa, huyu mtu ni hatari mbaya sana. Do not imitate what evil, but what is good. Do not imitate that person. Ikiwa tuna mradi, mwingine anakuja naanza kupinga, mnaona, hatuwezi kutoa, hatuwezi kufanya, hatuwezi kufanya. Huyu ni Diotrephes. You must be worried about Diotrephes who comes into your life to discourage you from doing the things of God. You are losing your treasures in heaven. Bwana asifiwe sana. You lose to serve the Lord because of Diotrephes, because of discouragement. Kwa sababu yeye mwenyewe hataki kutoa, anataka kuambukizia mambo yale. Huyu anakaa kwenye mlango, akisikia kuna kitu kinataka kufanyiwa kanisani, yeye ni mpingamizi, ni mpinga Kristo. Akisikia kuna maendeleo, yeye ni ako pale, yeye unasema tena walituambia wale. Diotrephes, ni roho ya Diotrephes iondoke katika jina la Yesu. Sema amen. Hiyo ni njia moja ya kubarikiwa. I wrote to the church about this man, Diotrephes, who loves to be first. Yeye ndio anaonaga mambo yote first. Yeye ndio anaonaga, hakuna mtu mwingine anaonaga, ni yeye. He will not welcome, hata kukaribisha watu kanisani. He cannot do that. He loves to be first. Anything ni first. Yani negativity. Amen. Sema amen. Diotrephes, that spirit. May God remove that spirit in the church in the name of Jesus. Kwa maana watu watakaa na strive kwa sababu ya Diotrephes. He is talking about the ills of the church. Whenever we want to progress, yeye ako nyuma yetu. Hallelujah. Sema amen. Sema amen. That's what is holding many, many blessings of God. Watu anakaza kubarikiwa kwa sababu mwingine amesimama mbele zako. Diotrephes alikaa mlangoni. Hakuna wa kuingia kanisani. Na wenye wako ndani anawatoa. Na wenye kuingia hataki waingie.